Kuna kitu nasikia si ya kawaida. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Director. Holy Ghost fire. Kuna kitu niambie niangalie huko juu. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Oh yes. Oh yes.
Holy Ghost fire.
Oh yes.
Holy Ghost. Unafanya nini?
Riboka sandaka na raba. Karibu.
Angalia kwa miti zote zote. Tafuta kwa miti zote.
Yamekuwa sehemu ya maisha yetu.
Kwa miti zote angalia juu. Unaona?
Hey Bwana, tusaidie.
Kuna kitu. Kuna kitu.
Kitu nasikia nini?
Mimi nasikia kitu.
Kuna masauti kitu nasikia.
Nasikia hadi mimi nasikia.
Kuna masauti, si ndio?
Kuna kitu hapa. Unasikia?
Ooh.
Unasikia?
Jesus Christ, bring out Bob.
Wherever you are, come out.
Bring out Bob.
Ndio muhimu. Angalia huko. Ndio wale. Ndio wale. Ndio wale. Ndio wale. Ndio wale.
In the name of Jesus Christ.
Ndio wale. Ndio wale.
The name of Jesus Christ.
Ndio wale. Ndio wale. Jesus.
In the name of Jesus Christ.
Jesus.
In the name of Jesus.
Huku kumemwakwa damu huku, unaona? Unaona? Unaona kamera inaona? Kumemwakwa damu huku. Angalia. Director kuja uone hii.
Hapa kuna damu imemwagika mwagika mwagika, lakini tumesema I bind the evil spirit the mighty name of.
Angalia. Unaona kumemwakwa tu damu pale. Huku tunafukuzwa na watu na mapanga. Ako ndio huyu huko anakuja. Pastor Dorcas. Hebu harakisha. Wako wapi? Wameenda jao vijana. Huyo mwingine ako wapi?
Mimi sijui hata wameenda aje.
Huyo jamaa mwingine ako wapi?
Wako tu huko chini, walikuwa wanatutafuta, walikuwa wanatutafuta.
Ako wapi? Huyo jamaa mwingine ako. Bro. Wewe ulikuwa umeenda wapi?
Unakuwa umeenda wapi?
Nani?
Hebu tuende.
Hawa vijana
Twende mami.
Watu wanatufukuza na mapanga.
Hebu tuendeni, tuende.
Mpaka tuende.
huko.
Pastor Dorcas, twende, twende Pastor Dorcas.
Hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, we appreciate for this moment and for this morning. Today, I think today is the day we are on this mission of ya kupata Bob. We pray that maybe kila kitu itakuwa fiti na siko peke yangu. Niko tuna watu wangu wa kawaida bado. Bob alipotelea huku. Na hiyo siku yenye tulikuja pia juzi ilikuwa huku. So leo ndo tumekuja maybe tukiwa hapa na watu wenye tuko na wao. Without forgetting tuko na Pastor Dorcas. So tunataka tuone itakuwa aje cause siku nzuri. So acha tuingie tuone. Daniel walikuja? Kuja huko alafu lete Pastor Dorcas. So tuanze hii mambo haraka haraka. Kuja. Leo ulikuja na hii. Pastor Dorcas kuja tuanze hii mambo na tumalizana haraka haraka.
Bana msichukue miguu bana.
Miguu hatutachukua. Pastor Dorcas karibu, mimi nimekukaribisha hapa.
Asante.
Yeah, welcome. Nimekupea hii ndio kipaza sauti. Mic zetu ziliharibika juzi. Ndio nimeweza kukupea hii. Tunataka tununue zingine ama tupeleke kwa fundi. Karibu, nimekuintroduce kwa kamera.
Okay, karibu sana. Okay, tumekuja siku ya leo ili tukaweze kutafuta Bob, tuone kama tutampata siku ya leo, na tutaenda tukimtafuta tafuta kwa sababu last year alikuwa anatafutwa na kina Kitoo, alipatikana mahali lakini hawakuweza kumtoa, alikuwa so powerful kuliko wao. So siku ya leo tutamtafuta mpaka tumuone, tumpate na tumrudishe kwa nyumba. Na kabla tujaanza shughuli, twende tukimtafuta tafuta. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante Yehova, asante Bwana, ni kwa sababu ni Mungu mwema. Siku ya leo Baba tunasema ni asante kwa maana Mungu wetu ni siku ile tunaenda kutafuta mtoto wetu Bob Jehova Jireh mahali alipo. Tunaomba my Father Redeemer, ukatume Roho wako Mtakatifu na malaika wa kumzingira Jehova Jireh, akamshike mkono ili Baba wakati tunaenda kumtafuta tumpate Jehova Jireh. Naomba Roho Mighty King of Glory Father imeshika Mighty King of Glory Father huyu mtoto Jehova ikamwachilia siku ya leo Mighty Redeemer. Tunamtaka arudi na arudi akiwa mzima Jehova Jireh. Baba yangu, kile kinamshika aweze anatoroka kutoka nyumbani Jehova Jireh. Mungu wetu kaweze kutenda siku ya leo. Ninajua na ninakuamini katika jina la Yesu Kristo, maana unasema katika neno lako Jehova Jireh, tukitafuta tutapata Jehova Jireh. Tunaenda na hili neno tukitafuta siku ya leo tutampata Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen, amen. Kwa hivyo tutaanza safari ya kwenda kumtafuta na Mungu atusaidie na Roho wake Mtakatifu atuongoze na tumpate mahali aliko.
Sawa sawa. Ah, hiyo ni yako. Hiyo nimekugawa. Hiyo ndio unatembea nayo.
Sawa sawa.
Hiyo ndio utatuongoza.
Kwa hivyo tutaanza safari na twende tukamtafute, watanionyesha mahali walienda na vile walienda.
Ama tunaanza safari. Alikuwa huku mbele, alikuwa huku mbele. Twende mama.
Tutatafuta. Huku mnaona ni mahali sijui alifika aje.
Ilikuwa hivyo. Nani mlikuja na hebu twende tunyie, twende tunyie.
Kwa
Twende tunyie tu.
hivyo huku ni mahali watu wanaishi, lakini ni chini kwa mto, sijui alifika aje na alijuaje. Tunaenda mahali hapa hapa, tutaona tukiingilia, kuna mahali tutaingilia. Najua walikuja usiku, kwa hivyo unaona ya ilikuwa mchana, kwa hivyo
Ni ile ya mchana. Ile ya mchana yo. Kuchukua tu kumania.
hawakumanage. Kwa hivyo tutaweza kumtafuta, twende polepole, tutajua, kwa sababu hawezi akaingia kwa manyumba za watu. Hapa kuna nyumba za watu hawezi.
Hawezi. Lakini hiyo nguvu niliomba, nikaomba pastor, nikaomba mpaka nikafika, yani nikaona nikawa namshinda juu alikuwa anafika mahali ni kama analia na nini. Nisaidie na Biblia hapo. Ni kama alikuwa anafika mahali pia ana
Kwa hivyo na sasa kwa sababu hatujui tutampata, mi naona tutampata siku ya leo, na najua mahali ya ako, Mungu atamshika mkono, najua amemshika na amemzingira. Si jambo la kawaida hata mtu akiwa nao maroho kukaa mahali asiwawe na watu. Mahali hapa hata kama kunaishi watu ni mahali very risky, kwa sababu tuko tutaenda, naona ni karibu, tutaenda karibu na mto, ni mahali kuna mto na watu wale wanaishi hapa ni watu wanakaa kiasi, watu wengi. Hata sijui alijuaje kuja huko, hata sijui kituo alijuaje hapa, hata ukimuuliza kunaitwaje hajui.
Venye nani alimfuata, si alisema alipotelea huku.
Griffin ndiye alimpata, katuambia aliingia na huku.
Ni Griffin alimfuata mbio.
Hata sijui hawajui hata jina ya huku.
Aliingia na huku. Hata si hatujui huku ni wapi.
Hata
Hawajui kwa jina la huku, kwa sababu ni mahali watu okay, ni area tu, lakini huwezi ukajua kama ndio watu wanaishi. Kwa hivyo tutaenda tukimtafuta, tuone kama tutampata. Unaona huku kuna mashamba, kuna mahindi, kwa hivyo tutaona kama pengine atatupatia mahindi yale amekuwa akilimia na hiyo maroho yake.
Huku kuna mashamba, kuna mahindi. Na hiyo maroho yake. Director, naomba upigie nani anapiga kwa hii simu na ina record sauti. Hebu jaribu kupigia nani Eugene alisema atatufuata. Anapiga kwa hii simu ya kazi ni kama ako tu area. Pastor, acha tu huyu ndugu yetu hatuwezi, kama amefika tuone itakuwa aje. Sasa jua amekuja na njia gani? Jua alitufuata. Hebu mpigie tuone haraka haraka tuone, shika hii director.
hata tukingojanga Eugene. So pasa sisi Griffin walituambianga waliingia na huku, na huku pia ndio tulikuanga last time.
Waliingia hapa. Okay.
So huku ndio tunaamini juu hata hiyo siku tulikuwa na Bob huku tukapambana tukapambana. So tunaamini Bob ako huku ndani. Ndio maana
Tutaangalia pande hii.
ndio maana pia tulikuja na wewe pia utusaidie juu tuliona imani yetu kidogo ilikuwa ndogo.
Tutaamini, ni kuamini, tutaamini, tutaweka imani yetu juu. Kila jambo ni imani. Lakini huku ni kwa mto.
Huku ni kwa mto.
Saidia pia ameingia kwa mto, lakini sidhani kama mto ni kubwa. Ninaona kuna watu wanakuja hapa watusalimie, watuambie area hii inaitwa aje. Na watuambie tuko na shughuli ya kutafuta mmoja wetu amepotea. Habari zenyu? Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe.
Sawa.
Ehe. Mnaishi huku?
Ah, si hata tukupita, si nakaa wewe.
Mnakaa we?
Oh.
Eh,
Oh.
Oh, area hii inaitwa aje?
Mchangishire.
Oh, Kiageshiri.
Mm.
Lakini kwani huko chini kuna mto?
Kuna watu, kuna mtu kanapita.
Okay, kuna mmoja wetu alipotea katika harakati, akashikwa na maroho amepotea, ndio mmekuja kumtafuta.
Oh, mtampata.
Simu ni yako.
Tutampata.
Mtampata.
Abarikiwe sana.
Eh,
Ehe, sasa area hii umesema ni Kiagasiri.
Kiangishire.
Okay. Kiagasiri iko dama iko 4. Okay, sawa sawa. Asante sana, mbarikiwe sana na Bwana.
Hata nyie hawabariki.
Amen.
Asante.
Amen. Kwa hivyo umesikia area hii kumeitwa na kuna kamto kadogo.
Shika hivi pasta.
Hao ni vijana wametuelezea hivyo.
Kulikuwa huku
Kwa hivyo ni Inaonekana area hii si watu wengi, ndio sasa watu wanamalima shamba. Kama unataka shamba kuja area hii.
Elimu
Ulime, ulime, ulime. Hata sisi hatujajua area hii vizuri. Tena tukimtafuta tuone pale atapatikana.
patikana mbio.
Kama kuna mto, Mungu atusaidie asiwe ataingia kwa mto wakati tunapomtafuta. Wa huku ni napier grass peke yake. Inaonekana watu wanafuga ng'ombe. Wa. Kuna nyumba hapa haijaisha. Wa. Wa. Tunaomba Mungu tuongoze, utuelekeze, tupatie mahali tutampata. Tuelekeze Yehova mahali tutampata. Mungu tusaidie. Tukiwa na imani tutapata, tutampata.
Kuja nani wewe? Peana huyo jamaa tubebe hizo vitu wewe ukuje huko.
Mungu atusaidie mahali, lakini mi naona tutampata area hii.
Hata mimi naona tutampata.
Tutampata tu hapa. Kulingana na vile ninaona Bob atapatikana hapa. Kwa sababu pale chini naonekana hawezi akaenda huko chini kabisa. Sababu naona kuna nyumba haijaisha pale.
Anaangalia.
Anaweza kuwa analalaga kwa ile nyumba, na tumeona hiyo kwa hiyo nyumba tumeona hayuko. Lakini tunaona tu vitu madamu mwagika mwagika hapo, so inaonekana damu ni ya nini, na Mungu asaidia siwe ni damu yake ya ati amepatana na mambo mabaya. Si unaona hata nashikwa na vitu, hii nguo yangu inashikwa na mavitu. Kwa hivyo pale chini mkiona mafan kuna napier grass kubwa sana, kwa hivyo mto iko pale chini, so hatuwezi kaenda sana hapo kwa sababu tujui. Wacha tuone kama tunaona kuna nyumba pale haijaisha.
Kuna sasa, lakini before that pastor, eh? Nani?
Alikuwa side gani?
Si alikuwa huko chini.
Alikuwa na huko chini.
Huko chini kuna kajia.
Nimeona kanjia kako somewhere huku hivi.
Kwa hivyo tupite kwa ile kajia.
Tupite kwa kale kanjia.
Okay.
Turudi hivi.
Hata tupitie hapa naona kutatokea hapa.
Sawa. Tutapita hivi.
Hizi machupa ni za nini? Acha tumwage maji hapo isiwe vitu hapo hapo karibu hapa kajia.
Hizi chupa zimejaa hapa, hatujui ni za nini. Lakini sasa unajua hata kama alikuwa unajua hawezi kaa huko tu.
Hawezi kaka, lakini anaonekana alikuwa.
Tumtafute.
Tuangalie.
Hebu kuja hivi tuone.
Hebu angalia, tuangalie tuone kama anaweza kuwa huko ndani. Inaonekana
Sasa umeona huko kumemwagwa damu? Umeona? Unaona kumemwagwa damu huko?
Pastor, huko kuna damu.
kama imemwagwa damu na si
Mimi naona aje? Umeona kumemwagwa damu? Director kuja aone.
Director, unaona hizi damu?
Huko kumemwagwa damu huko, unaona? Unaona? Unaona kamera inaona? Kumemwagwa damu huko.
Hapo chini.
Angalia. Director kuja uone hii.
hapa kuna damu imemwagika mwagika mwagika, lakini tumesema bind the evil spirit the mighty name of Jesus.
Angalia. Unaona kumemwagwa tu damu pale. Kai.
Tutapata Bob akiwa mzima, atakuwa amepata majeraha ama amepata mambo mabaya in the mighty name of Jesus.
Go. Name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Sasa hatujui Mungu atusaidie Bob. Sijui kama tutamuita kama Lazarus, vile Lazarus aliitwa kutoka kaburini.
Sasa kwenye angalia kumemwagwa sasa ndio mimi nashinda hizo damu ni za nini?
Sasa hizi damu ni za nini? Naona huku watu waishi sana, kwa hiyo au kijana wametuambia huko ni kwa mto, na tunaona kuna napier grass miti.
Huku ni kwa mto.
Kuna watu wanaishi mahali hapa.
Wa?
Sasa tufanye
Hii damu inatoka.
Hizi damu zinaweza kuwa ni za nini?
aje kito? Wewe uliona kama anaweza kakua wapi?
Unajua mimi alikuwa huko chini but mimi
Ile siku pastor
Sasa basi
naogopa kuenda.
tulimpata huko chini.
teremke chini kidogo tuone kama tunaweza kampata.
Mimi naogopa kuenda huko we.
Sasa wacha uoga.
Si Pastor kenye kilikuwa huko, hebu shika hivi nani?
Tena tukiomba tuambie Mungu tuongoze.
Shika tu hizo nini tuendange huko.
Pastor, mambo tuliona huko haki. Mambo tuliona huko haki pastor. Huko chini.
Hatuwezi kaona siku ya leo. Mungu ako pamoja nasi. Naona kuna mambo vitu vimewekwa pale, kwa hivyo mto iko pale chini.
Iko pale chini pastor.
Basi kuna watu wanaishi pale. Kwa hivyo pengine anaweza kuwa ameenda kwa watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba mahali Bob ako atuelekezee katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamtoe, tunaomba damu ya Yesu Kristo.
Turudi hapa.
Kama mkono wako ukamfikire Jehova, in the mighty name.
Bu pastor, tuangalie huko. Pastor. Pastor.
Yes.
Bu tupita hapa kidogo.
Kwa nini mnaona kama hapa? Kwa Sababu hii machupa.
Hizi machupa nani anaweza kuwa alikuwa nazo? Director, unaona hizi machupa nani anaweza kuwa alikuwa nazo?
Naziona hizi machupa nimeziona.
Kwa hivyo watu wanaweza kuwa wanamwaga takataka huko, ama ni mtu ameweka hapo za kuuza.
Ama anza kuuza.
Bob, tutamuita Bob. Sasa tujui kama amelala. Unajua sasa wazimu ulala, hata watu ulala. Kuna watu wanapita pita hapo katika jina la Yesu.
Na hii place pastor ni dangerous.
Ni very dangerous. Lakini naona watu vile wanakujua. Habari zenu? Hey, kwani hapo kuna njia? Eh, ndio mnaangalia huku. Sasa ni mtu tunatafuta area hii tuone kama tutampata.
Kuna mtu tu tunaangalia.
Kijana mmoja wetu alipotea, alipatwa na maroho. Sasa tunaangalia angalia kama tunaweza kampata. Kwa hivyo mkiona mtu anafanya vituko na hapo mtuite. Eh. Sasa tunaona hata watu wajui area hii wanakujaga kujiangalilia, ni kama watu wanakujaga picnic huku.
Ni kama pasta.
Watu wanakujaga kufanya starehe zao mahali hapa. So Bob hatujui atapatikana wapi. Hapa ni mahali pa kuoga, watu wanaogopa in the mighty name of Jesus. Sasa kichwa unaona kama ako wapi na watu wanasema hata
Kito Eugene amefika wapi?
Hata mimi namungoja simuoni.
Amesema amekwambia kwa wapi? Amekwambia kwa wapi?
Sijui ako wapi. Amesema nimekuwa kuangalia hapa simuoni.
Sasa tufanye.
Unaona kuna damu nyingine hapa.
kuna damu ingine.
Na ni mbichi mbichi tu, ni kama imewekwa saa hii.
Aya.
Kwani kuna nini?
Mbona watu wanafanyiaga vituko?
Unajua ni damu ya hii damu ni mara ya pili.
Ndio tunaona watu vijana vijana peke yao.
Ni vijana vijana tu.
Peke yao. Hapa hakupiti watu aina ingine, hata huwezi ukaona wanawake ni vijana, ni mavijana.
Huwezi ona wanawake ni mavijana tu. Kwani nini kinaendelea hapa?
Ama Bob alikuwa na hiyo group ameishi naye.
Mimi nashindwa. Na wanakaa tu vijana wenye hata wakora tu yani.
Na wanakaa tu vijana vijana.
Unaona kama hapa.
Unaona hii damu ama wanachija kuna kuku zinachinjwa huku.
Ndio mimi nashinda
Hizi damu
ama kuna kuku zinachinjwa huko.
Jesus Christ. Hii area hata hakuna watu, wanawake wanapita pita, vijana wanatuambia watu hao wanaenda na huko chini ni mahali pako na uoga sana.
wa. Bu director mchunge msikanyage hiyo damu. Hatujui hiyo damu ni ya nini, so msikanyage hiyo damu.
Hatujui damu ni ya nini.
Hiyo damu ni ya nini? Mbona damu zimejaa huko?
Na unaona hii inakaa tu fresh.
Na hii damu ni flesh.
Hii tu ni fresh hii.
Ni fresh. Kama Bobo ameuliwa.
Hapana.
Hii ni ya binadamu kweli?
Kito Bob hawezi kuwa ameuliwa.
Haiwezi, haiwezi.
Usiseme hivyo Kito.
Tungeona basi vituko vituko hapo. Ama anaweza kakua kwa mti juu ama na huku miti hawezi akapanda, hii miti si ya kupandika.
Nisaidie na nini moja hapo.
Ama amelala mahali.
Nisaidie.
Sasa shida sijui ni nini inaendelea huku.
Imekuwa wapi?
Ndio ile uchunga chunga Kito, ndio ile. Chunga usikanyage hiyo damu.
Hii damu ni kitu imechinjwa inaenda nikimwaga damu, ama ni mtu anamwaga damu.
Ndio hii hapa.
Juu naona vijana wakipita pita hapa,
Kama ni wanachinja vitu wakirusha huko.
hatujui ama wana ni makuku za watu zinaibua zinakuja kuchinjiwa huku.
Mwenye ameongea na hivi anamwambia ako wapi?
Eugene amesema kuraunda.
Wow.
Sasa angekuja tuonyeshe vile alimwacha, ama Bob amelala.
Si Eugene.
Si nani ndiye Eugene ndiye alimuona ni Griven na leo hayuko, sio hatujajua ameenda wapi.
Mwenye
Ama amelala mahali. Unajua anaweza kuwa amepata na kausingizi.
Kai, wakasema uko wapi? Twende. Twende nani tu, twende hao watu wanakufuata uko mbio yetu. Wako chini kucha tu kilema. Wako wapi? Pastor Dorcas ameenda aje?
Mimi hata sijui ameenda aje Kito.
Huyo jamaa mwingine. Kai, huko tunafukuzwa na watu na mapanga. Ako ndio huyu hapa anakuja. Pastor Dorcas, hebu harakisha. Wako wapi? Hey, wameenda jao vijana.
Wewe bana. Wewe Pastor Dorcas.
Huyo mwingine ako wapi?
Sijui hata wameenda aje. Mimi
Huyu jamaa mwingine ako wapi?
Wameenda wako tu huko chini, walikuwa
hebu
Ako wapi?
wanatutafuta, walikuwa
tuendeni, hebu tuendeni.
Huyu jamaa mwingine ako. Bro.
wanatutafuta.
Wewe
Wewe ulikuwa umeenda aje?
Unakuwa umeenda wapi?
Nani?
Hebu tuende.
Hawa vijana
Twende mimi.
Watu wanatufukuza na mapanga.
hebu tuendeni, tuende.
Mpaka tuende.
huko
Pastor Lucas, twende, twende Pastor Lucas.
Hebu tuende.
Hebu tuende.
hawa vijana si wazuri, si wazuri.
Hao si wazuri.
Sasa ni vile imebidi niwaongelesha ongelesha, wakaona ni kama ninaita polisi.
Kai. Wako na mapanga.
Ah, sisi wabaya.
Vijana karibu 8.
Wewe Kito.
Eh?
Hebu tuende bana, achana hizi story mingi, hebu tuende kwanza.
Watu 8 na mapanga. Hebu harakisha
Lakini tuko
Hata ni mzee mwingine
tuende.
wote, si ndio?
amefanya nitoke
Eh.
Kila mtu ako.
hapo.
Pigieni Eugene simu asiende hadi huko.
Na hizi by the hizi.
Hebu nipe simu nimpigie.
Mpigie asiende hadi huko. Mpigie simu asiende hadi huko. Basi. My people, wacha tukatia hapa. Tutawapea updates venye kutakuwa. Tutawapea updates venye kutakuwa. Tupatane next time. Pigie Eugene. Bye bye.
Nimpigie, acha na.
Mpigie.